Hello, hello, jambo mingi sana. We, hii dunia ina mambo kweli. Ololo, ololo we, dunia ina mambo. We, hii dunia siko na mambo kweli. Karibu sana ndani ya Team Dave, na ninaomba uweze kusubscribe ile ambayo hujaweza kusubscribe, manake sasa ndio kumechacha, mambo yanakuja kukuja. Yani unajua sometimes huwa nashindwa kuelewa sana. Kuna huyu demu hapa nimemuona hapa, nimemuonea huruma sana. Huyu demu anadanganywa kabisa, demu anakunywa damu kabisa, yeye hata haelewi chochote kinachoendelea. Hii dunia iko na mambo kweli. Lakini salute kwa Senior Dave. Hiyo salute amepiga hapo. Kali sana. Kali sana. Hiyo salute imeniua kabisa. Hizo salamu za Illuminati nazo. Wacha maneno. Mambo imechemuka hapa. Tulia sasa nikuelezee. Hapa kitu ya kwanza, Senior Dave, angalia DCI Fred. Ako na akili mingi sana. Girasi ya blood, girasi ya damu weka chini. Usijaribu hata kuangalia ni nini iko hapo ndani. Manake mtu unayedili na yeye hapo ni mtu wa Illuminati, ni mtu wa setani, ni mtu mwenye anaweza akakuua ukiwa hujatarajia kama anaweza akakuua, ama akaweza akakukapture in a way yenye uchaamini ama uwezi hata ukajua alikushika namna gani. Hiyo damu hata kunusa ustahili kunusa, hata kuiangalia, achana nayo ikae hivyo hapo hapo. Manake DCI Fred ametumia akili sana na ujanja mwingi sana mpaka huyu jamaa ameingiliana kwa box, anaogelea tu, yeye anaona ni kama tuko kimoja sasa, ndio tumefika mpaka tunaongea kinyumbani. DCI Fred, kazi nzuri sana. Huyu jamaa hata haelewi. Haelewi. Senior Dave, tunashukuru Mungu umerudi. Ulinyweshwa pangi mingi sana, isije ikakupelekea ukapepa girasi ya damu ukasahau ukaweka kwa mdomo ukaonja, hata kunusa mbaya. Ndio nimeona DCI Fred yuko macho sana, manake najua DCI Fred anakupenda kweli kweli. Sasa basi, unaona huyu demu wa watu hapa, huyu demu wa watu amedanganywa, amewekwa box, yeye mpaka haelewi. Ako hapo tu, yani ako na macho lakini haoni chenye kinaendelea. Hata watu wanaozungumza sidhani hata hiyo mazungumzo wanayozungumza kama yule demu anayaelewa ama anasikaniza, sioni kabisa. Yule demu amechanganyikiwa, amechanganyikiwa mpaka amekaa kama ile mende yenye imestuliwa kwa nyumba inakimbia kimbia hapa na pale, ijui inaelekea wapi. Demu ako katika hali hiyo, haelewi. Manake yeye ni kutulia hapo, yeye ameona pesa zimefika, bora anakula vizuri, analala vizuri na ako na jamaa anamulinda. Achui anakaa na setani mwenyewe ndani ya nyumba. Sometimes wacha Mungu atusaidie. Ukiwa hapo nikiwa hapa, tuombe Mungu ili atusaidie. Unapokaa in a relationship, Mungu akufungue akili uone ni nani huyu ambaye unakaa na yeye. Sije ukapata pia kuna mwingine hapo unanitazama, unakaa na lijamaa hapo ndani ya nyumba, kumbe ni setani na uoni. Bana, manake hii mambo ina happen katika dunia hii. Usidhani kama tunaangalia hivi hivi sasa watu wengine waseme mtu ana act, hakuna bra, hakuna damu iko hapo. Haya mambo yanafanyika in real life. Real life kabisa hivi, na watu wanaona, na mtu anaishi na mende mwingine kwa nyumba geko kabisa, hata haelewi. Unakaa na nyumba kumbe unakaa na sungura, na wewe unaona tu kama ni binadamu. Kumbe wakati utakuja kurealize mambo yamekuendea kabisa, wewe hata sijui utaenda kioroni ama utaenda wapi. Utakuwa unajiendeshea mbaya sana. Team Dave, tuendelee mbele. Kuna mambo hapa nitakuletea ya kusisimua kabisa. Hii nimesema tu tuonje kidogo tu hivi tuweze kutest mitambo tuone inafanya kazi namna gani.
Tuendelee kuwa pamoja. Subscribe, like, share